Ani wuod nyiri, wuod Ugenya.
You're rocking with the DJ that keeps the hits coming.
Okombo Jakadala.
Noma Serna.
Nyasaye odak e chunye.
Barikiwa Studio.
Sasa kwani hapa tunaenda kofia siweke mwenyewe?
Anina timi nade mama?
Yaani kuchukua tu helmet kuweka kwa pia imekuwa ni.
Baby natimi nade?
Mambo ya
Sasa kimindu bilala kumenya nende kimindu hata shida tupu.
Ani paro kinde nwaherore mokalo.
siweke mwenyewe. Kwani si unajua unaendanga huko?
Toto paro kinde nwaherore mokalo.
Kwa lazima nikuwekee. Niko na wewe kazini.
Shida gi raha wakalo pamoja.
Kisirani yako ya kazini usilete kwangu. Hii ndio mambo ya kuishi na ndugu yako.
Pamoja.
Mimi hata
We about to take it back, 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 back.
Pamoja. Pamoja.
So uweke huko sasa unanipea mimi.
Yes.
lakini wewe kuna siku imekuja kukua tu na akili kweli.
Yes.
Siweke huko. Kwani
Yes.
hata mimi ndio nakuwekeanga ama unamaanisha nini?
Yes.
Umepika nini?
Yes.
Mimi nimepika. Tuangalie huko.
Oh my God.
Omina wino.
Noma Serna.
Yaani wewe, hebu nikuulize swali.
Apiga wino.
Breaking off another hot explosive mix.
Chui mano mina kinyi.
Mimi nitashughulika kila siku, mimi naenda kufanya kazi nikuje wewe uko tu hapa music. Siku hizi umeachana na mambo ya kanisa kabisa, unapika nyimbo za dunia. Eh?
Yaani nikuulize, unanikomesha kwa sababu naishi kwako, si ndio?
Hapa ninaweza kufukuza saa hii uende nyumbani.
Unafukuza ndugu yako?
Na ninapigia mama simu nimwambie
Damu ni mzito kuliko maji. Unanifukuza ndugu yako kwa nyumba?
lakini kama unajua wewe.
Unanifukuza mimi? Kabla upigie mama simu nitakuwa nishampigia. Ai?
Sasa
Atunapigia mama ati mimi kwani nikiwa kwako hutaki hata kama unaishi na ndugu yako. Mimi nimeingia kwa nyumba. Ni kwa ndugu yangu ni sawa. Radio ukifungua TV ati vinya polepole. Ukisikia wimbo ati punguza volume.
kwani
Ukikaa hapa kwani wewe peke yako niko na hii vitu peke yako?
masikio yako inakuanga na shida ama ni nini?
Si niko na shida. Lazima nisikie raha niko kwa ndugu yangu bwana. Hii vitu zote vitu za ndugu yangu ni zangu bwana.
Wacha nikwambie kitu moja.
Si hata unavaa ukufe uniachie.
Hey, hapo
Ndio. Kwani alafu leo tutaniuliza ati kama nimepika chakula. Kwani umeniandika mimi ni bibi yako?
hebu nikuulize swali.
Ati mimi nikupikie chakula?
Ngoja ngoja. Unajua wewe uko na haraka na unatema mate sana. Uongea polepole. Mimi niende nifanye kibarua. Kwa sababu wewe ni ndugu yangu, toka nitoke. Nikuje wewe uko tu kwa music.
Damu ni mzito.
Kwa music tu hapa. Hapa hapa. Ah! Hii ni majaribu gani?
Sio majaribu, ni ukweli. Juzi mimi nimepiga. Ati kwa sababu mimi ndugu yako mgeni mdogo, sasa nimekuja kwako, sasa mimi nimekuwa kama mfanyikazi. Haitawezekana. Mimi siendi nyumbani bwana.
Nyumbani.
Mimi siendi nyumbani.
Nataka nipigie mama simu nimwambie mtoto wako. Kwanza wewe unafanana mama sana.
Hiyo ni vitina umeanza. Hiyo ndio ubaya. Wewe unapendana na baba, mimi napendana na mama. Hiyo ni wivu umeanza sasa.
Wewe hata nimekutafutia kazi juzi. Hautaki kufanya kazi.
Mimi siwezi fanya mjengo bwana.
Kazi yako ni music tu hapa.
Mimi siwezi fanya mjengo. Ah, mimi siwezi fanya mjengo.
Ni music tu hapa.
Sio ndio ununulie kazi wewe, ndugu yangu unajuana na watu wa Nairobi.
Okay, sawa sawa sawa.
Unajuana na watu wa Nairobi, wewe uko na pesa, ndio ununulie kazi mzuri nifanye.
Ngoja. Fanya hivi.
Alafu tena nikiingia mimi nikupikia chakula, kwani mimi ndugu yako unanipea mizigo niweke, kwani uchumi inaonekana?
Sasa wewe unataka ufanye kazi gani? Nitoke job tena nikuje nipike. Ah!
Sasa shida iko wapi? Shida iko wapi? Ndugu yako mdogo mshughulikie.
Okay, sawa. Sawa sawa, tulia sasa. Tulia. Nimepata security mahali wanalipa pesa mzuri.
Mimi niende nikae kwa geti ya mtu lakini soja mimi ndo nakuja na hivi na kofia hiyo siwezi.
Sasa wewe unataka kazi gani?
Eh? Mimi siwezi fanya soja, mjengo siendi. Wewe labda utafutie. Wewe siko ndugu yangu, na wewe ni mkubwa. Kwani mkubwa tu mwili ni kubwa, miaka ni mingi, na hata huwezi tumia akili unisaidie kama mdogo wako.
Sasa wewe utakuwa tu unakaa hapo kwa sababu mimi ni ndugu yako.
Uninunulie kazi mzuri.
Ngoja, mimi ni ndugu yako mkubwa, nikutafutie kazi, nikupe. Ah, wewe uko na akili kweli?
Ndugu yangu mkubwa, ndugu yangu ni mrefu, ndugu yangu amesoma, ndugu yangu ana pesa, ndugu yangu ana kazi. Huwezi shughulikia ndugu yako mdogo.
Hata
Baba yangu alikuwa kushughulikia. Wewe kwani ulijilipia school fees? Wewe na wewe shughulikia mimi, wewe hata una bibi. Unataka kushughulikia nani?
Noma Serna.
nitaoa
Kazi yako ni mashemeji na washabiki ni wengi sana.
kwa inakuuma.
Na nitapigia mama simu mwambie mimi ndugu yangu anataka kunifukuza kwa sababu ya washemeji ni wengi. Hivyo tu.
Nikitongoza si ninatongoza pesa ni yangu.
Ni sawa, lakini sasa wewe ndio sababu unanichukia mimi.
Si ati nakuchukia. Hata siku moja ninakuja.
Oh! Kumbe washemeji ndio wanafanya unanichukia mimi.
Nakuja siku moja umenipigia kidogo nakuja.
Mimi ndaambia mama alichokozana na ndugu yangu, kitu yenye amefanya amenifukuza kwa sababu ya wanawake. Na nitamwambia.
Wacha nikwambie.
Si sitaki.
Hakuna siku saa hata kama ni ndugu yangu hapa, hata kama ni nani, hata afadhali nioe bibi. Wewe ni shida.
Si hata bibi akiwa hapa zili kwetu, lazima atakaa hapa kwani atanifukuza?
Shida akikuja we nyumbani.
Si kwa ndugu yangu. Kwa ndugu yangu.
Kama nimekutafutia kazi
Si hapa dhali yaende.
pesa nishaongana kitambo, uende usoche Peleka chooni.
Wewe Wamekuitisha 15,000, umelipa 10,000. Tano peke yako umesha niingia kazi umeshindwa, unataka nifanye aje? Wengine mnajisifu, mmesaidia watu na bado. Ama ni ile ugali na kulanga hapo kwa ndugu yako kwa hapo ndio ninatoka hapo.
Hiyo unafikiri ugali yenye unakulanga pesa zinatoka wapi?
Si unatafuta kwani utafute?
Kazi yako ni kukucheza tu hapo.
Hauna watoto, hauna mtoto, hauna bibi, unataka kulisha nani?
Ulikuwa umeokoka vizuri,
Baba yako alikuwa anakulisha, siwe pia nilisha yeye mdogo wako.
ulikuwa unaenda kanisa, ulikuwa unaenda kanisa. Saa hizi siku hizi uende kanisa.
Huku Nairobi bwana, kaza gani ndio utaenda hiyo Nairobi?
Kwa hiyo na hiyo kanisa
Ushako huko unapiga makofi, kuna pastor mwenye anakuhubiria unamjua. Sasa hao wanaishi huku bado unaishi mbali. Unakutana nao anakuambia haleluya Yesu amesema. Roho anasema. Wewe utafuata yeye unamjua.
kwani walikuitisha nini ndio ukaanza kuacha kwa sai?
Mimi siendi kanisa. Chana mimi. Sasa Nairobi siendi. Wanakuambia tu utapata gari, utapata mimi hata kazi sina, utapataje gari?
Sasa
Utapata gari, utapata pesa, utapata kazi nzuri.
wewe unaongea sana.
Na wewe mwenyewe kununulia kazi nzuri umeshindwa.
Unanitamea mate.
Pole basi.
Unaongea sana. Wewe unataka kukua tu unakaa kwa brata yako ukikula, si ndio?
Si chakula iko, mimi hapa ni kwa ndugu yangu, hapa nakaa kwa amani, shida iko wapi? Sasa mashemeji yangu ndio mnafanya unataka kunifukuza, si ndio?
Wewe haujui mimi naumwa. Mimi si ati shemeji yako.
Nitapigia mama za simu.
Unaweza unampigia wa nini?
Unajua wewe unapendana baba sana. Mimi nitapigia mama simu.
Hapana, sasa unampigia wa nini?
Simwambie ndugu yangu anataka kunifukuza sababu wanawake wamejaa hapa. Hata mimi nimeona.
Kwa hiyo unataka ukae tu hapa, hutaki kufanya kazi.
Sasa shida iko wapi na ni kwa ndugu yangu?
Hutaki kufanya kazi.
Si wewe ni ndugu yangu, hapa sio ndugu yangu. Unataka kunikataa, si ndio?
Okay, wewe ni ndugu yangu mdogo.
Oh, unataka kunikataa, si ndio?
Si ati sikukatai.
Eh. Sasa ndio.
Kwa hiyo unataka ukae tu hapa ukikula.
Sasa ubai iko wapi?
Ukikula.
Si ndio? Nafaa kwanza unaweka volume kidogo unasikiza. Kwa raha zangu, unajipa raha mwenyewe. Kwa ndugu yangu. Vitu zenye kwanza ndugu yangu ni zangu. Wewe ukikufa sasa unachia nani vitu? Tunachia ndugu yangu. Eh, sasa mimi wacha nitawale kabla hata hujakufa bwana.
Kwa hiyo unataka nikufe.
Ah, sisema ukufe, nimesema tu.
Utachukua
Ah ah. Sisema ukufe, nimesema tu vitu za ndugu yangu ni zangu. So wewe ridhika tu nimekwambia. Vitu ya kunigombesha ati mara umepika, mara umeshinda hapa, mara umefanya nini, hujaosha vyombo.
hata sasa hebu ache ngoje, mimi nimetoka asubuhi.
Mimi sio bibi yako bwana. Mimi ndugu yako, ni treat kama ndugu yangu. Nikulitafuta tu makosa ati ndio waambie baba, mimi najua.
Ngoja, wacha turudi nyuma kidogo eh. Mimi nimetoka asubuhi. Nyumba haujamoa. Mimi
Mimi ninama hapa chini ninaosha nyumba. Mimi nimekuwa bibi yako. Si uko na pesa, si uite wale mashemeji wengi wenye hawana hesabu, wakuja wafanye usafi hapa. Kwani mimi ndio nakufanyia usafi?
sasa utangoja niongee. Ni mop nyumba. Nikuje sasa hapa nikupigie ndio nirudi nyumbani. Nikuje jioni nikupigie. Wewe uko tu hapo na music yako. Wewe huoni kama hapo kuna
Nakulazimisha kulipa token. Nimekulazimisha kulipa token. Nimekulazimisha kulipa token.
wache nikwambie.
Nimekulazimisha ulipe nyumba. Si ungeacha ulipe nyumba, wache ulipe token niletee chini ya kuja nifukuza hapa. Sasa unalipa mwenyewe, unataka nifanye nini?
Sasa wewe unaongea sana, unaongea
Musa Jakadala.
Bwana unanichosha bwana.
sana. Yaani
Kama ni ngumu nipigie mama nimwambie mama uza kuku nitumie fare nirudi nyumbani.
sasa hebu ngoja.
Shemeji wamefanya mimi nimefukuzwa. Na huko nyumbani bado tutakutana huko huko. Nyumbani ni nyumbani. Home is the best. Utakaa huko.
Hebu
Tukutane huko mbele ya baba na mama. Utasema ukweli wewe.
unajua wewe unaongea sana, unaongea sana, unaongea sana.
Ah. Si ni ukweli? Na ukweli inauma.
Ngoja.
Ukweli inauma.
Wewe unafikiri ngoja.
Ukweli inauma.
Wewe unafikiri venye unakaa hapa kuna kitu mimi nafaidika?
Ngoja nini? Sasa unataka nifaidike, unataka kufaidika kivipi?
Ndio nasema unajika, unaona unajikamba sana.
Damu ni mzito kuliko maji. Saidia ndugu yako. Baba yako alikusaidia, wewe saidia mimi.
Damu ni mzito ndio najua, lakini haitakuwa mzito ati kwa sababu haumo sijui nini.
Eh, saidia ndugu yako. Eh. Na kama uwezi uniambie nipigie mama simu aniuze kuku anitumie fedha. Najiuliza ni nini ndugu yako umekosana? Ameshindwa kutafutia kazi, jambo la kwanza. Jambo la pili, mashemeji ni wengi, yanaingia asubuhi, unaingia saa jioni, unaingia saa 7. Kwanza umefanya ati mimi namnyima starehe kwake.
Sasa hiyo ndio story unataka
Full stop. Na utakuja nyumbani my friend, tutakutana.
na wewe si pia ujitahidi
Ijitahidi na wewe ni mkubwa wangu. Mimi najua Nairobi.
ngoja, unaongea sana.
Juzi nimeenda pale nikapotea. Nikakupigia simu niko kwa M-Pesa wakuja wakanichukua. Wewe unataka niende nipotee tena? Oh, ni hali yako nini nipotee nikuwe chokora wewe baki peke yako kila kula na mashemeji hapa.
Kwa hiyo wewe unataka
Oh, ni nyumbani nitaenda basi. Kama ni nyumbani nataka mashemeji, I will go.
si ati nataka uende nyumbani, ni venye nataka pia wewe ujisaidie.
Siwezi jisaidia.
Hata afadhali upate kazi nini nini. Lakini wewe uko tu kwa ndugu yako tu, ndugu yako jamani, ndugu yako.
Ndugu yangu, damu yangu, mwenzangu, tunasaliwa toka nitoke.
Uwe sai kwa okay, tuelewane. Wewe unataka ukaa hapa, mimi ndio na mop, mimi ndio nafanya nini?
Si ndugu yangu mkubwa. Mimi mdogo hawezi kupika chakula mkubwa kama hako. Mkubwa mdogo akichomeka mikono. Mdogo hawezi kufua nguo na mkubwa akapo.
Okay, ni sawa ndugu yangu mdogo, acha nikupigie ukule.
Atawepikia. Eh! Hii ndio maisha. Karibisha ndugu yako bwana mdogo eh.
Asante.
Hata mimi nashangaa na wewe mtu mkubwa unabishana na mtoto kama mimi.
Lakini ni sawa, lakini kuna shida fulani ilikuwa Nataka uende uone mama.
Lakini Mimi niende nione mama.
Inatakana nini budget ya pesa ngapi?
Ati mimi niende kwa nyumbani sasa hivi.
Nilikuwa nataka uende mama amekosa nini?
Hapana, mimi nataka kuingia, nataka kazi.
Kuna venye mama ameniambia amekosa budget na anakuwa na ugeni. Sasa
Hizo ni mbaya. Kutumie kwa gari. Kuna magari mingi sana hapa zinaenda nyumbani. Kutuma, upiga simu.
we ni mzigo kwangu.
Aende nyumbani.
We ni mzigo kwangu.
Unaambia ndugu yako ni mzigo, my friend. Ndugu yako ni mzigo kwako.
Machieng' chama tabiro mama.
Utaenda.
Okay, waje.
Pesa huisha. Pesa wa maua. Kama unaona pesa yako inakusaidia sana kuliko unataka kusaidia ndugu yako, it's okay. Fanya vile nafanya mimi nyumbani nitaenda. Ndio nifuge kuku nilime. Wewe baki Nairobi kule maisha yako na raha na mashemeji. Utahitaji msaada wako nyumbani.
Na venye ulikuwa unalialia, ndugu, sijui nimemaliza shule.
Sikulia kwa sababu nataka shida huko hapo. Kwani nililie nani? Ulikuwa unataka niende nililie Uhuru Kenyatta na baba si yako nyumbani.
Si uende ulilie baba. Wacha nikupikie ukule.
Yaani nipigie.
Nimetoka kazi, wacha nikupikie ukule.
Mimi mdogo wako nipigie. Usipopika bado napigia mama simu. Sinamwambia mama, ndugu yako hataki kupika chakula. Ai.
Sasa kutoka asubuhi chakula kwa sababu mimi ni kai.
Ile chakula tulikula imebaki nimekula mchana. Ndugu yangu atakuja apike sapa. Hey. Yaani nakwambia maisha ingine kuzaliwa huku nyuma ni mzuri. Ningekuwa wa kwanza ningekuwa nahangaika vile mama.
Wacha nikupikie ukule.
Nipigie ndugu yangu. Na sasa tukipika mimi sitaambia mama sasa. Sawa? Sitaambia mama.
Yaani umeanza
Sitaambia mama ulinichokoza. Lakini upunguze mashemeji.
na umemaliza sukari.
Ah,
Kwani hii sukari huwa unalamba?
chakula ni nini? Ni jirani unajua amechukua kidogo. Yule jirani ule mwingine ule. Anakuja kidogo katisoma.
Unajua nilikuwa nanunua chakula kwa mwezi. Siku hizi nanunua kwa wiki.
Sasa ubai kwa si ndugu yako anatumia na majirani pia wakiomba anawapea. Kwa nini unaanza unataka kupika kupima chakula?
Eh?
Sasa kama unateta ndugu yako mmoja, ukioa bibi, shemeji, ndugu yako niko hapa, watoto wako, utalia namna gani?
Wewe hata ukiongea naona kama nita.
Wewe piga nikule bana. Hey.
Sasa utakula nini?
Ile iko. Na nikikula tu sukuma mimi napigia mama simu.
Kai. Mimi nilijiletea.